Mtu ambaye amefundishwa sasa kwenye Ukristo ameambiwa kwamba bana, sisi tuna mamlaka yote, hata chochote kikifanyika kwako hakikushiki. Tayari ameshapata ule ujasiri kwamba hata nifanyie kitu chochote kile hakiwezi kunigusa. Ndio maana tumesoma pale kwenye Marko 16:15 kwenda chini pale kwamba hata wakinywa vitu vya kufisha havita Ukishaambiwa hivyo na ukaamini, hakuna kitu kinakuzuru.
Havitawazuru.
Lakini kama umeambiwa kwamba kunywa hicho uone na ukaogopa,
Kwa maana yake dawa ya hofu ni kutafuta taarifa sahihi.
Taarifa sahihi tu, na hiyo hofu haioperate tu kwenye imani, hadi kwenye uchumi.
Ukiwa na taarifa sahihi pia utakuwa uogope kwenye kuanzia mradi wako wote.
Kuna watu kwa mfano kama tuseme kuna kipindi fulani mvua hapa Kilimanjaro ilinyesha El Nino, si unakumbuka? Sasa ile mvua ilivyotangaza kwamba kuna mvua ile itanyesha El Nino, kuna watu ambao walipata taarifa sahihi za ile mvua kwamba hii mvua itanyesha mpaka miezi 3. Sasa wakajua mahindi si yanaota ndani ya siku 90, lazima tunaotesha. Wengine wakasema "Ah, hizi mvua za nani hizi mvua zinanyeshaga ni ndogo tu zinaisha ndani ya mwezi mmoja, kwa mahindi yatabaki shambani." Hawakuotesha. Wale waliootesha wale ndio walisababisha hadi mahindi yakashuka bei, tukanunua saba 2,000. Maana walipata taarifa sahihi za mvua, wakaotesha mahindi kwa ujasiri, wakavuna.
Na